Na sasa tuelekee kule Mwanza. Ili kupunguza athari za ulemavu kwa watoto wanaozaliwa na tatizo la miguu vifundo, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Caspr Mmuya ameitaka taasisi ya TCCO inayojishughulisha na matibabu ya tatizo hilo bila malipo kuwajengea uwezo wakunga na wauguzi wa kutambua tatizo mara baada ya mtoto anapozaliwa. Akizungumza jijini Mwanza kwenye kampeni ya kitaifa ya kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza, Mmuya amesema wahudumu hao wa afya wakiweza kung'amua tatizo la mtoto mapema itarahisisha katika utoaji wa matibabu na kupunguza madhara na hatari ya ulemavu kwa mtoto. Habari zaidi na Innocent Alois.
Mzamili Mpaya, baba wa watoto wanne, mlemavu wa mguu, alizaliwa miaka 40 iliyopita.
Kwanza kujitambua kwamba hii shida inanisumbua ni baada ya kuingia kuanza shule.
Alizaliwa na mguu kifundo.
Ina maana nilikuwa natembea niko hivyo hivyo. Ina maana nilikuwa nasumbuka sana, mawe yananichoma sana, yananiumiza, lakini nikawa sina la kufanya tu. Yes, unajua miaka ya zamani.
Anasema ni matokeo ya ufahamu mdogo wa wazazi wake kuhusu tatizo la miguu alilozaliwa nalo.
Nawaza kusema kwamba wangenishughulikia ningelikuwa kama watu wengine, lakini upande mwingine naangalia na hali ilivyokuwa kipindi cha zamani kufuatana na wazazi wetu, hizi familia zetu za vijijini, huduma vijijini hazikuwagepo kama mjini hapa.
Dr. Baraka Mahundi ni mratibu wa taasisi ya TCCO inayojishughulisha na matibabu ya watoto wanaozaliwa na tatizo la mguu kifundo.
Ulemavu wa mguu kifundo ni ulemavu ambao mtoto anazaliwa unyayo ukiwa umeinama chini na umepinda kuangalia ndani, na maeneo ambayo birth rate ama watoto wanaozaliwa kwa wingi, watoto wanakuwa wamezaliwa kwa wingi, basi hata idadi ya watoto ambao wanakuwa na mguu kifundo inakuwa kubwa.
Na anasema miguu kifundo ni tatizo hasa kwa mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini ni tatizo lenye tiba.
Ni ulemavu pekee ambao taasisi yetu imechukua jukumu la kuhakikisha kwamba watoto wote wanaozaliwa na ulemavu wanahudumiwa na wanapona. Mfano, mtoto ambaye amezaliwa tu akagundulika na hili tatizo, akiwahi hospitali, matibabu yanakuwa ni marahisi na ni mepesi sana kuliko akichelewa. Lakini hata akichelewa bado tunawahudumia hao watoto.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Caspr Mmuya anasema wakunga na madaktari wawezeshwe kutambua tatizo,
wawe na uwezo wa kuwakagua watoto mara baada ya kuzaliwa. Wakati mwingine tunakuja kumgundua mtoto amepata changamoto ya deformity tu ya kiungo, kumbe ingekuwa ni vyema kipindi kile tu anazaliwa manesi akafanya intervention ambayo wanafundishwa ingeweza kusaidia kupunguza madhara yake.
Hapa ni kwenye maadhimisho ya kampeni ya kitaifa ya kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.